Katika maisha yako unatamani sana kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufurahia, ikiwezekana nchi jirani ama nchi za mbali huko ambazo zinasifika kuwa na mandhari mazuri sana. Sasa siku ya leo wacha nikuletee maeneo 10 ambayo ni marufuku kubusu ama kukumbatiana hadharani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Wakati kwenye maeneo mengine kubusu ama kukumbatiana kati ya mwanaume na mwanamke ni jambo la kawaida sana, kwenye maeneo mengine ni kosa kubwa na ni kosa ambalo hautakiwi kulifanya. Baadhi ya nchi za magharibi zimewapa raia wake uhuru kiasi cha kuweza hata kufanya matendo ya faragha hadharani, lakini baadhi ya nchi, hasa zile zenye misingi imara ya kidini, zimepiga marufuku kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Kwa kuwa lengo letu ni kukupa maarifa, basi fahamu maeneo 10 ambayo ni marufuku kubusu ama kukumbatiana baina ya mwanaume na mwanamke hadharani. Sehemu ya kwanza ni Qatar. Qatar ni nchi yenye utamaduni wa Kiislamu ambayo hairuhusu mtu kubusu ama kukumbatiana hadharani. Hata hivyo, matendo haya baina ya wanafamilia au marafiki wa jinsia moja wasio mashoga sio jambo baya, lakini katika nchi ya Qatar usijaribu kufanya hivyo. Nchi nyingine ni India. Kwa mujibu wa sheria za India, mtu atakayekutwa akifanya ama kuonyesha masuala ya kimapenzi hadharani anaweza kukabiliwa na kifungo kisichopungua miezi 3 pamoja na faini. Nchi nyingine ni Uchina ama China. Kutokana na utamaduni wa Wachina, kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani ni kinyume cha maadili. Hivyo ukikutwa pia inawezekana ukapigwa faini pamoja na kupelekwa jela. Nchi nyingine ni Dubai. Dubai ni mji ulioko katika falme za Kiarabu ambao sheria zake zinazuia watu kuonyesha hisia au kufanya matendo ya kimapenzi hadharani. Nchi nyingine ni Thailand. Thailand ni nchi nzuri yenye kuvutia sana hasa kwa watalii. Lakini swala la kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani halikubaliki kabisa katika maeneo mengi Thailand. Ufikapo Thailand yapasa kujihadhari sana na kukisi ama kukumbatiana. Sehemu nyingine ni Indonesia. Unaweza ukatembelea fukwe na maeneo yenye vivutio mbalimbali nchini Indonesia, lakini uwe makini sana na swala la kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani, kwani halikubaliki kabisa huko katika nchi hiyo. Nchi nyingine ni Vietnam. Pamoja na mabadiliko mbalimbali kwenye utamaduni wa Vietnam, bado maeneo mengi hasa maeneo ya vijijini hayakubaliani na swala la kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Unaweza usishuhudie hili hadi pale utakapotoka nje ya miji mikubwa huko kama vile Hanoi na Saigon. Sehemu ya 8 ni chuo kikuu cha Zimbabwe. Kwenye chuo kikuu cha Zimbabwe, mwanafunzi anaweza kufukuzwa chuoni kwa kosa la kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Hauruhusiwi kubusu, kukumbatiana na hata kukaa kimapenzi katika viunga vya chuo. Sehemu nyingine ni Egypt ama Misri. Kwa kupitia tovuti ya Egyptian Street, mwanadada Farah anaeleza jinsi alivyokutana na wakati mgumu kumkumbatia ama kumbusu mpenzi wake wa Misri waliokutana huko Ulaya. Ni wazi kwa kanuni za Misri haziruhusu kuonyesha hisia za kimapenzi hadharani. Ukikutwa wewe ni halali yao. Sehemu nyingine ni Iran. Iran ni nchi nyingine ambayo ina misingi mikubwa sana ya kiimani, hasa katika dini ya Kiislamu. Imepiga marufuku kufanya matendo kama vile kubusu, kukumbatiana hadharani ama kufanya kitu chochote kile ambacho kitachachia muonekano wa mapenzi. Ambapo hizo ni baadhi ya nchi 10 ambazo ukifika huko kamwe hauruhusiwi kukumbatia wala hauruhusiwi kukisi ama kubusu. Ikiwa basi unataka kutembelea nchi hizi pamoja na mpenzi wako au unatarajia kupata mpenzi kutoka katika nchi hizi, ni vyema ukajihadhari kuhusu mabusu ama kukumbatiana hadharani, kwani unaweza ukaingia kwenye matatizo makubwa ambayo wewe unaweza usiyatarajie. Je, una maoni gani kuhusu makala hii? Je, unaweza kuishi kwenye nchi hizi? Tafadhali niandikie maoni hapo chini katika comment, alafu niambie kama ingekuwa ni wewe ungeweza huu ustaarabu wa wenzetu. Karibu sana, mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, nashukuru sana kwa muda wako.